Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Naam, hali gani ndugu mpenzi wa habari ya michezo, karibu kwenye exclusive news tufikia hapa mjengoni kwetu. Na hii moja kwa moja inahusisha klabu ya Dar es Salaam Young African. Bwana, unaambiwa Moise Katumbi noma atia mkono usajili Yanga. Mabosi wa Yanga wamepigwa na butwaa baada ya bilionea wa TP Mazembe Moise Katumbi kuonyesha jeuri ya fedha kwa kuifanyia umafia kwa kumchomoa juu kwa juu kiungo mmoja matata aliyekuwa anajiandaa kutua Jangwani kukiimarisha kikosi cha timu hiyo kwa msimu ujao. Katumbi amewafanyia ukatili Yanga baada ya kutua na begi la fedha na kumaliza biashara ya kiungo huyo aliyekuwa akitajwa kuchukua nafasi ya Haruna Niyonzima na kuwaacha mabosi wa Jangwani wakicheka tu baada ya kuambiwa msitume tena ile pesa. Ipo hivi bwana, Yanga ilikuwa inafanya utaratibu wa kuilipa klabu ya Union Maniema ya DR Congo ambayo Mwanaspoti ilikupa mchongo mzima wa klabu hiyo kukamilisha usajili wa kiungo fundi Mercey Ngimbi ambaye alishakubali kila kitu ili atue kwenye kikosi chao. Hata hivyo, kama tulivyokuwa tumedokeza mapema, Ngimbi alishaanza mazungumzo na TP Mazembe inayomilikiwa na Moise Katumbi, lakini kiungo huyo aligomea dili hilo akitishwa na mkataba wa miaka 5 wa mabingwa hao wa DR Congo. Hatua ya Ngimbi kugomea dili hilo la Mazembe ilitokana na Yanga kumtuma Injinia Hersi Said nchini humo wakati kiungo huyo akiwa Tunisia na kikosi cha timu ya taifa na kuambiwa katika pesa hiyo hiyo Yanga itamchukua kwa mkataba wa miaka 2. Yanga ilitaka kumpa Ngimbi dola 40,000 kama shilingi 92 milioni kwa mkataba wa miaka 2, lakini Katumbi alivyosikia hivyo akapanda dau mara mbili kwa mchezaji na kwa klabu yake yenyewe. Mwanaspoti linafahamu bilionea amewapa pesa ndefu Maniema dola 100,000 kama shilingi milioni 231 za Kitanzania kama ada ya uhamisho, na hapo ndipo kukawafanya Maniema kuwaambia Yanga, tulieni, msitume kwanza pesa ya Ngimbi. Mratibu wa Maniema Guy Kapia Kilongozi aliambia Mwanaspoti jana, ni kweli Ngimbi atakuwa mchezaji wa Mazembe baada ya Yanga kuzidiwa dakika za mwisho na Moise Katumbi. Yanga walikuja vizuri, lakini naweza kusema walichelewa pia kuweka pesa, na mchezaji alitaka kuja Tanzania kuungana na rafiki zake, lakini walipochelewa Katumbi amekuja kwa haraka na pesa nyingi sana na akamchukua, alisema Kilongozi. Kama Yanga ingeweka pesa kwa wakati ingempata mchezaji huyo kutokana na ukweli awali alishawagomea Mazembe, lakini jana, yaani juzi, ilibidi tuwaambie Yanga wasitishe kwanza kuingiza pesa. Mazembe walishakuja na hapa tayari na wakamwekea pesa nyingi mchezaji. Kwa maana hiyo, Yanga sasa inabidi ianze upya kazi ya kusaka kiungo mchezeshaji wa kuziba pengo hilo linaloachwa na Ngimbi, kwani waliamini angetua Jangwani kazi ingekuwa rahisi kwao kwa kuweza kuunganishwa pamoja na Wakongo zake Mukoko Tonombe Tuisila Kisinda na beki Juma Shabani aliyekamilisha usajili wake mapema akitokea AS Vita ya DR Congo. E bwana, hii ndio habari tuliyokudondoshia mjini hapa. Ni hatari kabisa. Moise Katumbi amefanya kweli usajili, kaingilia usajili wa Yanga Sports Club.